Kwa nini wagonjwa wengi wa kisukari wanaamini tatizo lao haliwezi kuondoka, tatizo halitibiki kabisa? Leo nitakwambia sababu tatu kwa nini watu wengi wanaamini ugonjwa huu hautibiki na wanaishia kufanya tiba zinazowafanya waendelee kulea huo ugonjwa, waendelee kuathirika na ugonjwa, waendelee kuwa tegemezi wa dawa za kila siku bila tatizo hilo kuondoka. Kwa nini watu wanakata tamaa ya kuamini kama tiba inapatikana? Ziko sababu. Sababu wengi wanaona ni kama uongo wa mtandaoni tu, ni kitu kisichowezekana. Na sababu ya kwanza inayopelekea wengi wanaona ni tatizo lisilotibika ni kwa sababu elimu ya zamani imefundisha kwamba kisukari hakiponi, hakitibiki. Kwa hiyo tayari watu wameshatengeneza belief system, wameshatengeneza imani kwamba huu ugonjwa hautibiki. Kwa hiyo mtu akishapata ugonjwa huu, anachokifanya ni kukata tamaa tu, ama ni kukubaliana na matokeo kwamba nishapata ugonjwa wa kisukari, inabidi sasa tu niendelee na hizi dawa za kutumia kila siku, lakini pia nikubali tu kwamba ndio tatizo ambalo, ndio maana kuna watu wanakata tamaa sana wakishapata ugonjwa wa kisukari, kwa sababu tayari wanaamini ugonjwa hautibiki. Kuna watu wanalia sana, kuna watu wanakata tamaa, wanaona kama sasa kama nimepata ugonjwa wa kisukari sina hata familia au watoto wangu bado ni wadogo. Yaani wengine wanaanza kukatia tamaa maisha yao. Ni kwa sababu wanaamini ugonjwa wa kisukari hautibiki, na bahati mbaya wanajua ni ugonjwa ambao ni lazima upate madhara makubwa sana. Japo ni kweli unaweza ukayapata kama utaulea, lakini ugonjwa huu unaweza kuutokomeza. Imani ya pili ama sababu ya pili inayopelekea wengi wasipone ugonjwa wa kisukari ni kwa sababu wameona, wana ushahidi wa ndugu zao, familia, majirani, jamaa zao ambao walipata ugonjwa wa kisukari wakawaona wametumia dawa milele, wakawaona wameishia pabaya zaidi. Wengine wameuguza ndugu zao. Kwa hiyo wanapopata ugonjwa wa kisukari, ushahidi unaokuja kichwani ni ule wa watu ambao waliteseka na ugonjwa milele. Kwa hiyo wanaona ni hali ya kawaida kabisa kwamba ni tatizo ambalo haliwezi kuondoka. Lakini sababu ya mwisho ni kwamba hawajaona ushahidi wa waliofanya tiba za kutokomeza ile tatizo wakawa sawa. Naweza nikasema katika mazungumzo ya kuhudumia wagonjwa wa kisukari wanaonitafuta kwa siku ni wengi sana, lakini asilimia zaidi ya 90 wengi wanafanya tiba za kulea ugonjwa wa kisukari. Wale wanaofanya hizi tiba za kutokomeza na wanakuwa huru ni kundi dogo sana. Wale ambao wanakubali kujifunza, wako open minded, wanatafuta maarifa ni wachache kiasi ambacho hawa ambao wana ugonjwa wa kisukari ama hawajapata kisukari lakini hawajapata exposure ya kuona kama mtu anaweza kufanya tiba tatizo likaondoka. Kuna watu hata kwenye programu zetu mpaka anajoin anaanza kutekeleza anakuwa bado haamini kama ni kitu kinachowezekana. Hata akiona mtu mwingine amepata matokeo makubwa anaona kama ni kitu kinachowezekana kweli. Ni kwa sababu ya kukosa ushahidi, ni kwa sababu ya zile imani ambazo tayari tushajengewa, ni kwa sababu ya kuona uzoefu mkubwa walioteseka na waliolea ugonjwa kipindi chote cha maisha yao. Kwa hiyo mtu anaona ni tatizo ambalo kusema na kweli haliwezi likaondoka. Lakini ukweli ni kwamba ukipiga ugonjwa wa kisukari kwenye level ya chanzo, tatizo linaondoka, huhitaji dawa kuendelea kutumia kila siku na hauwi tena kwenye hatari ya hayo madhara makubwa yanayoogopeka kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Kama na wewe unatamani kutokomeza tatizo hilo, comment neno movement hapo kwenye comment au chukua namba kwenye bio tuwasiliane, na unaweza kufollow page hii kuendelea kujielimisha zaidi namna ya kujikinga, namna ya kutokomeza haya magonjwa ya lifestyle kama kisukari.